Ndugu zangu, kabla niende mbele, udhu unaweza sababisha ukaja hapa ukafanya tu mazoezi hapa ndani, ukaja ukajiangusha angusha kuharibu nafasi ambayo ingeingia mtu mwingine na swala ikaswi. Udhu tu unaweza kuwa pale ndani ukamwaya mwaya maji pale, ukaja hapa umemwaya maji tu, udhu tu peke yake. Wametuambia wanazuoni swala huanzia wapi? Kwenye udhu pale maliwatoni, swala inaanzia pale. Usitawadhe ukipiga story, jihesabu, unaingia moja kwa moja pale, unaanza ibada yako. Lakini je, ndivyo unatawadha? Jamaa waketepa hata hawana maana bwana, wanapandisha paka majani bwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi azama yawma aljukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu da'iyan lidini alislam wa tauhidi Allahi almalik alallam hudan wa rahmatan lilalamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa ashiya wa salim tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a ila akhir al-aya. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam man taraka thalatha al-jum'a tahawuna ila akhir al-hadith. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ahbabi wa ahbabi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, vipenzi na wapenzi wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumuhimidi Mola mbora anofaa kuhimidiwa, Mola ambaye kwa kudura zake na uwezo wake na namna anavyojua kupanga manhaji zake amejalia mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza tupo mmojawapo kati ya makawanda ambayo kwamba anayaridhia Allah, na si kwa uwezo wetu na si kwa ujanja wetu, bali ni kutokamana na wale miongoni mwa waliotauliwa kwamba watakuwa ndani ya majumba kama hayo. Wakadhalika nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakwenda kuiambulia sifa ambayo kwamba itajalia mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukayapate makavazi yaliyokuwa mema. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, basi enyi waja wake Allah, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, khalaqa al-ayyam, ameyaumba masiku, washuhur, na miezi, wal awam, na miaka, wal awqat, na nyakati. Haya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asikwambie mtu kwamba kila kitu huenda natural. Hakuna jambo linaloitwa natural. Asikwambie mtu kwamba vitu vinaenda automatic tu. Sasa ikiwa vinakwenda automatic, nani kaviseti? Asikwambie mtu mambo yanajipeleka yenyewe. Hapana, ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba masiku haya unayoyaona. Tukiamka akili zetu zikatuambia leo ni Monday, kesho ni Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Yote haya utendikazi wake unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na yalikotoka haya majina pia ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washuhur, vile vile Allah akaiumba na miaka. Mpaka leo ukiulizwa unasema mwenyewe niko na miaka labda 80, niko na miaka labda 17, wale walikuwa na miaka labda 200. Ni Allah subhanahu wa ta'ala mfanyikazi wa haya. Wal awam, miezi na miaka vyote ni vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba. Wal awqat, vile vile na nyakati, kwamba hizi ni nyakati za wakati fulani, hizi ni nyakati za kadha. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lisikuzubaisha ukajitoa katika toa, lisikupelekesha ukajitoa katika msimamo wa Allah anataka nini, ukaishi namna utakavyo wewe, bali nenda vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wafadhala ba'dhuha ala ba'dhi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na masiku akayafadhilisha baadhi yake juu ya mengine. Katika wiki Allah subhanahu wa ta'ala kuna lisiku amelifadhilisha kuliko masiku mengine. Wajaala yauma aljumaa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia hii ni siku ya Ijumaa min afdal alayam, ndiye ikawa ni sayyidil ayam, ndio siku ambayo kwamba ni bora katika siku ndani ya siku zilizoko ndani ya wiki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa kuyathibitisha haya ni neno lake Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, muda alivyosema, khairu yaumi talaat fihi shams, siku ambayo kwamba ni bora kutoka kwake jua, ile siku ambayo kwamba imeteuliwa na ikawa ni siku bora, siku ambayo kwamba kuliandama jua. Khuliqa fihi Adam, ni ile siku ambayo kwamba ndani yake kaumbwa Adam, na si siku nyingine, ni siku ya Ijumaa. Mwanzo wa kuumbwa kwake Adam ilianza siku ya Ijumaa. Wa fihi udkhila aljanna, siku hiyo ndio siku ambayo kwamba kashushwa ulimwenguni, na siku hiyo ndio siku ambayo kwamba vile vile Allah alivyomuumba kamuingiza katika pepo. Wa fihi saatun, na ndani ya hii ni siku ya Ijumaa, ndugu zangu katika imani, mnalo lisaa. Kule nyuma kumbuka tumezungumza kwamba Allah ameumba masaa, akaumba na nyakati, akaumba miezi, akaumba na miaka, aliumba kila kitu. Sasa ndani ya siku ya Ijumaa, fihi saatun, ndani yake mna lisaa, mna wakati, la yuwafiquha abdul muslim, hautompata yeye Muislamu, wa huwa qaimu yusalli, akawa yeye amesimama yuko katika ibada, akawa yeye ndani ya hiyo siku ya Ijumaa amesimama yuko katika harakati anamlilia Mungu wake, akawa yeye Muislamu yuko katika kilio, hana mnomlilia isipokuwa Allah. Hilo lisaa akawa huyu Muislamu hana kitu anachokifanya isipokuwa nafsi yake iko hudhuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuambia la yasalu Allahu shay'an, ama la yasalu Allaha shay'an, hatomuomba Mwenyezi Mungu kitu chochote, ila atahu iya, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala humpea mtu huyo hicho kitu. Na wakati huu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume haujatajwa mahsusi kwamba ni wakati fulani, ila zipo katika riwaya za wanazuoni wengine wanasema ni baina ya khatibu anapokaa hutuba ya pili eti ameimaliza akikaa pale katika julusi akienuka hapo katikati. Wengine wanasema ni kabla masaa. Na kama wanadamu vile ambavyo kwamba tabia zetu ni ngumu, laiti tungeambiwa ni wakati fulani, basi huo wakati ndio wewe ungekuja msikitini. Ungekaa nyumbani we ukakaa we ukakaa, kwa sababu saa 5:15 ndio ule wa saa 5:10 uko hapa na robo umeingia msikitini umekaa. Lakini huu wakati uko umefichwa, uko baina baina. Lidha ni Ijumaa mzima kutoka pale inapoingia Ijumaa mpaka inapotoweka Ijumaa, huo mnajishughulisha kuutafuta huu wakati. Wa hiya min khasais hadhihi al-ummati al-muhammadiyya, na huwa wasaa umewekwa ni special, ni fursati dhahabia waliopewa peke yake ummati al-muhammadiyya. Haupo kwa majusia, haukuwa kwa nasrania, haukuwa kwa wote waliotangulia, isipokuwa umewekwa special kwa ummati al-Muhammad. Warawada aidan, na imekuja tena au imepokewa tena, anna aljum'ata ila juma, kwamba Ijumaa mpaka Ijumaa Kafaratun lima bainahuma, mtu anapata msamaha baina ya hizo Ijumaa mbili. Sasa vereje tunateseka katika maisha? Kumbe juma lililopita tuliupata msamaha, na ule msamaha unakuja mpaka leo. Ikifika leo yale ya katikati yote tumesamehewa. Mbona tumedhikika katika maisha? Mbona tuna tabu? Mbona mambo yetu hayatengei? Mbona tunalia maisha magumu? Asokuwa na madhambi, ndugu zangu, maisha yake yako laini, ni mazuri, Allah anayaridhia. Mbona yetu ni magumu wakati tunasema hatuna madhambi? Kwa sababu tunakumbana na hizi Ijumaa. Mioyo yetu ina nini? Maisha yetu yana nini? Kisha Bwana Mtume anasema waman sakha lahu aljumaat, na yule ambaye kwamba ataitendea wema Ijumaa yake, yani Ijumaa itaingia alafu imkute yupo katika wema kutoka lisaa la mwanzo mpaka Ijumaa iache, sakha lahu sairu jumaatihi, basi anapata kuandikiwa mema mpaka Ijumaa ile inayokuja ingine. Wakana mimman yudhlimu wakana man yudhilluhum Allahu ta'ala fi dhilli arsh, na mtu huyo anakuwa kama anafanana na yule mtu ambaye kwamba amemfinika Allah subhanahu wa ta'ala na kivuli chake. Yauma, katika ile siku, la dhil, hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Namna Allah anavyokupendelea khairi, wakati ikiwa itaswihi, wakati ikiwa itampendeza Ijumaa yake, Ijumaa yake mja utatenda mema, Allah ayapende, basi mema yale yanakwenda yote yanachanganya juma mbili. Na haya mambo haya yanakwenda, Mtume anatuambia yanakwenda hivyo, kisha anatuhusia akituambia fahafidhu rahimakumullahu ta'ala ala jumaa ama ala salati aljumaa, hifadhini, iendeeni, msiate Ijumaa, nendeni katika juma, hifadhini katika maisha yenu. Allah subhanahu wa ta'ala tawahurumia, tawarehemu. Takunu minal faizin, kwa kufanya hivyo mtakuwa miongoni mwa wale waliofaulu. Kina nani? An'amta alaihim, wale aliwaneemesha Allah juu yao ni kina nani hao? Minan nabiyina wasiddiqina wasalihina, kina nani hao? Rakiina, sajidina, hao ndio walioremewa, na wewe unakuwa miongoni mwa hao kwa sababu tu ya kufanya wema na kustik katika kuiheshimu siku hii ni kubwa. Wakaja wakatuambia hata kiyama kutoka kwake kitatuka Juma. Sasa wewe katika Ijumaa hii unashuka kwenye msikiti, ndio uko na promise, uko kwenye mtoko ukazini, inakuwa katika Ijumaa hii ndio uko katika kwenye mpango mtu kamkate mapanga. Ijumaa hii ndo tuko katika kikao tumekaa katika kumbughudhi mtu, kumsengenya mtu. Inakuwaje Ijumaa yako? Mtume aendelea akisema fa inna fiha, hakika mna ndani yake hiyo Ijumaa, khairan kathira, mema mengi yalolimbikizana. Liman yuhafidhu alaiha, kwa yule atoihifadhi na kuiheshimu siku ya Ijumaa. Kwa yule atakayehifadhi na kuiheshimu siku ya Ijumaa, basi ndani yake atambua hiyo siku ya Ijumaa, kila lisaa, kila sekunde, kila dakika, ndani yake mna kheri. Haithu qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fa idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, zama itaponadiwa swala kwa mujibu wa siku ya Ijumaa, zama itaponadiwa swala kwa niaba ya siku ya Ijumaa. We kumeadhiniwa ndo customer wamejazana. We kumeadhiniwa basi ndiyo kwanza uko kwenye vyombo vya habari unasikilizwa. We kumeadhiniwa basi ndiyo kwanza pale ulipo kile unachokifanya kimeshika kabisa. Allah anatuambia zama mtakapoitwa, zama atakaponadi mnadi kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Angalia temko linalofuata, Allah anatuambia nini? Fas'au, Kimbieni, kimbilieni. Yani acha kila shughuli unayoifanya, acha chochote unachokifanya, kisha kimbilieni ila dhikrillah, kunako utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kimbieni huko. Wadharul bay', kisha acheni biashara, acheni uzanunua zenu. Kuna sehemu wallahi ukifika utapata maduka hufungwa saa 5 na dakika 35. Maduka yote yamefungwa saa 5 na dakika 35 yamefungwa yote. Na kuna misikiti ukifika msikitini saa 5 na dakika 40 unakaa nje, kule watu wanakotawadhia ndiko utakaa wewe. Masala futwende kwetu, mtu anangoja mpaka swala bado dakika 3 ndio ete anajizoazoa anakuja kwenye Ijumaa. Huyu ni mtu wa thanawi, huyu labda ni mtu wa kulia, yani amesoma mpaka amesonona, lakini khutba hajaijua maana yake. Siku ya Ijumaa hata haijui. Kwa Allah hakuangaliwi utakwenda na shahadati ngapi. Kile kilichokuwa ndani ya roho yako, kwa akili yako hakiangaliwi hicho. Ni wema unaotenda na kutanguliza kwa Allah ni upi ndio unaoangaliwa. Haangaliwi ni nani, kinaangaliwa umetenda kipi. Acha biashara, biashara ambayo kwamba ndo kitu ambacho kwamba walikikipenda maswahaba. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma mtumi wake awaambie maswahaba wafanya biashara naye. Lakini baadaye Allah likija suala la Ijumaa anawaambia watu waache uzanunua yao wakimbie kwenye utajo wake. Hina qala, muda aliposema ya hayyu alladhina amanu hal adullukum ala tijara. Mwangalie ni Allah huyu. Allah anamtuma mtume awaambie maswahaba ya hayyu alladhina amanu, kuna walioamini kuwashinda maswahaba. Enyi mlioamini, hal adullukum ala tijara, je, leo nisiwajulishe biashara? Ni Allah anamwambia mtume awaulize maswahaba, nisiwaulize kuhusiana na biashara gani? Biashara ambayo kwamba tuiache hiyo biashara tusihitaji. Huku Allah anarudi anasema mkisikia mnadi acheni uzanunua, mkimbilie katika utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umeganda ukagandiana ndi kama lami na mawe au na barabara katika biashara. Una mpango gani mbele ya Allah? Uko katika shughuli zako ndi pale pale. Wawapi kina Karuni wameacha kila kitu juu ya mgongo wa ardhi, wameenda wao kama walivyokuwa wao. Wawapi kina Firaun walienda wao tu. Awapi Namrud ameenda yeye tu. Kile ambacho kwamba alikuwa akikitafuta mwisho alikiacha. Kimbilieni katika utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wadharul bay', kisha acheni hiyo uzanunua yenu kwa huo muda, acheni. Mkisikia tu mnaitwa, fungeni, achaneni nazo. Bali kuna mwingine ameleta kauli ya kwamba linachukiza hasa kufanya biashara wakati huu. Ile biashara utakayoifanya baina al-adhan wal iqama ndani ya salati aljumaa, hapo pote umeuza haramu hapo. Hili tuambiane tu kweli, tusipakane rangi jamani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema kule kuiacha hiyo biashara, anasema dhalikum khairul lakum, hilo ni bora kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa kweli mtajua, ikiwa nyie mnajua, ikiwa mnao changanuzi katika akili zenu kwa hili la kuiacha biashara na kukimbilia utajo wake Allah ni bora kwenu ikiwa nyie mnajua. Fa idha qudiyatis salat, kwa sababu mmekaa mnakuta mnapoteza. Allah pia hatuonei mimi na wewe. Umekaa zile dakika 35 45 ukisikiza khutba, biashara ule muda umeenda, ndio wakati wanakuja kina Alex, kina John, kina Cecilia kununua, hawakupati, umepoteza karibu 1000. Allah anatuambia fa idha qudiyatis salat, zama mkimaliza tu kuswali, fantashiru fil ardh, tanyikaneni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, ama min fadlillah, Chamkaneni mkazitafute fadhila zake Allah. Mmojawapo ni hiyo kukimbia kwenye biashara yako. Wadhkurullaha kathira, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, la'allakum tuflihun, kwa kufanya hivyo mtafaulu. Fa'malu saliha, basi tendeni yalokuwa mema. Fi hadhihi yaumil mubarak, katika siku yenu hii njema. Ipo katika miongoni mwa masiku mema aliyoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ipo katika sifa kati ya zile sifa ambazo kwamba Allah ameziweka zikawatajika ndani ya masiku aliyoyaumba. Falamalu fi hadhihi yaum, yale matendo yenu mtakayoyatenda katika siku hii ya Ijumaa, lahu maziyatun ala ghairihi min alayam, yana wema uliozidi tena uliokuwa mwingi kuliko masiku mengine, kama Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, zote wema upo, lakini wema ukiutenda ndani ya Ijumaa unakuwa ni mwingi zaidi na una fadhila nyingi zaidi. Wa unakuta kupika biriani tu kwa waita watu 10 wakala, basi ndio umefanya. Waman taraka jum'atan wahid, ndugu zangu, na yule atakaiacha Ijumaa moja bighairi udhuri shar'iyya, bila udhuru, bila sababu ya kisheria. Maana sisi tunazembea kwa sababu uko kwenye tuktuk na ndo kazi imeshika, unakimbia kaptembwa tena, taki kuambiwa umejaza, na unasikia kuna wamama wameshuka wako stage, ndio umekaza kabisa, umeuma huko, umeuma mpaka kumetoka mishipo. Kazi yako si udhuru wa swala bana. Twende katika nyudhuru za swala za Ijumaa. Ima wewe mfungwa, kuna mvua mpaka hakutokeki, wewe msafiri, wewe mgonjwa, wewe hujabalee, kwa mtoto mdogo yani. Na utapata libaba lizima mpaka nywele zote za kidevu na masharubu zote ni nyeupe, lakini yupo tu. Utampata kijana barobaro miraba minne, lakini yupo tu, hana udhuru wowote, yupo tu. Atakaiacha Ijumaa moja kwa, yani aiache tu kwa kupenda. Mbona huendi kuswali leo ni Ijumaa? Basi tu, basi tu, sendi, basi tu, leo sina mood, sina mood leo, yani basi tu ameiacha tu. Bwana Mtume anaeleza, anasema mtu akiacha Ijumaa moja bila udhuru wa kisheria, stawadda thuluthu qalbihi, huingia doa katika thuluthi ya moyo wake, huzalikana doa katika thuluthi ya moyo wake. Upige mfano ule moyo wako ni kama yai, ukiacha Ijumaa moja moyo wako kule robo yake huingia doa, na atakayeziacha Ijumaa mbili nusu ya moyo wake unakuwa na doa, na atakayeziacha Ijumaa tatu moyo wake wote unakuwa mweusi. Jipigie hesabu, umeacha ngapi? Mashallah, Ijumaa zanipita na najiona mambo yangu yanakuwa sawa, kumbe swala ilikuwa ikini west. Tunaambiana hivi ikhwani, ndugu zangu katika iman, hatusi Allah subhanahu wa ta'ala kuyatenda mema, kwa sababu mema yetu Allah subhanahu wa ta'ala anayaona na waumini wanayaona, na tukumbuke ya kwamba tutarudishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi wa siri na dhahiri, ili tukaonyeshwe yale ambayo kwamba tumeyatenda. Hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zenu, wala tattabiu khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo zake ama hatua zake shaitan. Innahu lakum, hakika shaitani kwa ninyi aduwwun mubin, ni adui alokuwa wazi tena. Wa atiu llaha wa rasula, na mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waqulu qawlan sadida, na ndani ya siku hii ni kutoka saa 12 mpaka saa 12, waqulu qawlan sadida, mzungumze maneno yaliyokuwa thabit. Kwa sababu gani? Ijumaa ya leo tarehe 7 ama tarehe 6 mwezi wa 6, ama iwe tarehe 6 mwezi wa 7, hutoiona tena hii. Hii ya mwezi wa leo, mwaka huu wa leo, hii Ijumaa hii hutaiona tena, ukikutana nayo ni siku ya Kiyama.
Idi ikatoa ushahidi kwamba ulikuwa mwema katika siku hii, ama ikakushtaki ulikuwa muovu katika siku kama hii. Wewe na mambo yanakwenda tu kwa sababu umelewa kuilewa science, unaona mambo ulevi tu. Kisha mzungumze maneno yaliyokuwa thabiti. Kwa kufanya hivyo kwa niaba ya siku ya leo, na mkikita katika dua lia zenu mbele ya Allah, yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengezea amali zenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu, wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kisha atawaingiza katika mabustani ya pepo inopita chini yake mito. Waman yutii llaha wa rasulah, na yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtumi, kumtii Allah, kukimbia baada ya kusikia adhana, wa rasula, na mtumi wake ukamtii kwamba ameyazungumza haya na akayahimiza, faqad faza fawzan adhima, basi kwa kufanya hivyo mtu atafaulu kufaulu kuliko kwa kukubwa. Ama fil hadith, nikimalizia tukiingia katika hadith, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume anatuambia man taraka thalatha jumaa, yule ambaye kwamba ataziacha Ijumaa tatu. Kule kwengine akasema man taraka thalatha aljumaa faqad irtada, yule ambaye kwamba ataacha Ijumaa tatu zimpite mfululizo. Umeshikika wewe, bosi akubali, bosi hataki utoke ukaswali, wewe wakati wa swala ndo kuna wateja zaidi. Mwenye kuziacha Ijumaa tatu, huyu mtu amertadi. Kama ni Ali hata tusimuite Ali, tuzidishe ile jina liwe Alex. Kama ni Ali muite Almago, si Ali tena, anaharibu sifa za kina Ali. Mwenye kuacha Jumatatu mfululizo, huyu mtu kartadi. Si maneno yangu, ni maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule ambaye kwamba ataacha Jumatatu tahawuna, kwa jeuri tu, akaacha Jumatatu kwa jeuri tu, taba Allahu ala qalbihi, Mwenyezi Mungu hupiga muhuri katika moyo wake kwamba huyu ni motoni moja kwa moja, huyu ni kafiri. Ni mapokezi ya Abu Daud. Wa riwaya Imamu Muslim fi sahih, na ameipokea Imamu Muslim katika sahih hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira radhi ya Allah imwangame. Aba Huraira asema, man tawadhaa, yule atotawadha, fa ahsana alwudhu, kisha akatawadha kwa uzuri, thumma utiya aljumaa, kisha akajileta ama akaja kwenye Ijumaa. Sikiza timbwiri hili, sikiza kwa uzuri, taal mai. Hebu tumfuate Mtume, tumsikilize Mtume anasema nini. Yule anotawadha kisha akatawadha kwa uzuri, asikomee hapo. Angalia, sio yule anayekuja msikitini alafu akatawadha pale akaingia msikitini vizuri. Yule anayetawadha inamaanisha wapi? Kwake nyumbani. Fa ahsana alwudhu, kisha akatawadha kwa uzuri huko kwake nyumbani. Ndugu zangu, kabla niende mbele, udhu unaweza sababisha ukaja hapa ukafanya tu mazoezi hapa ndani, ukaja ukajiangusha angusha kuharibu nafasi ambayo ingeingia mtu mwingine na swala ikaswi. Udhu tu unaweza kuwa pale ndani ukamwaya mwaya pale maji pale, ukaja hapa umemwaya maji tu, udhu tu peke yake. Wametuambia wanawazuoni swala huanzia wapi? Kwenye udhu pale maliwatoni, swala inaanzia pale. Usitawadhe ukipiga story, jihesabu, unaingia moja kwa moja pale, unaanza ibada yako. Lakini je, ndivyo unatawadha? Jamaa waketepa hata hawana maana bwana, wanapandisha paka majani bwana. Ndivyo tunavyotawadha, ama sivyo hivi? Si ndivyo? Maswahaba paka wakaja wakauliza, je, mtu akitoa salamu wakati unatawadha ya Rasulullah ni vipi? Imagine salamu. Wanauliza, je, akitoa, je, mtu anatoa salamu na mimi natawadha ya Rasulullah inakuwaje? Kabla wajibiwa, mtu akitoa salamu anatawadha, anainua tu mkono, lakini bado anashtakia kwamba akili inaishughulisha na mengine. Je, inakuwaje Rasulullah, mimi natawadha alafu mtu anatokea from nowhere anasema salamu alaikum, inakuwaje?
Wanaitaka ruhusa. Mimi na wewe inakuwaje? Salamu alaykum. Salaam, vipi mambo? Poa, niambie. Unatawadha? Swala ndugu zangu inaanzia wapi? Angalia Mtume katika mapokezi ya hadithi hii ya Abu Huraira anasema yule atatawadha na akatawadha kwa uzuri hasa, kisha akaja msikitini, lengo Shabani, siku ya Ijumaa, fastama, akawa ni mwenye kukaa kwa umakini, akaanza kusikiliza khutba, wa ansata, akatulia, ghufira lahu. Angalia fadhila za siku hii ya leo. Ghufira lahu, mtu yule ambaye kwamba atatawadhia nyumbani aje moja kwa moja mpaka msikitini, awe ni mwenye kusikiliza na awe ametulia hapo msikitini, yuko kimya anasikiliza, basi mtu huyu anasamehewa madhambi yake yaliyopo baina ya Ijumaa hii aliyokuwa amekaa anasikiliza na Ijumaa inayokuja, madhambi yake anasamehewa. Kisha Mtume anaendelea maneno ya Abu Huraira hapa, anaendelea akisema kwamba waziadatu thalathati ayyam, na mfululu wa siku tatu. Kwa hiyo itakapokwenda vyema Ijumaa yako hapa ulipokaa, basi endelea, fala jumaata lah, mtu huyu hana Ijumaa, yupo tu, amekuja tu kujaza sehemu ambayo kwamba angeingia mtu angeswali Ijumaa. Na katika fadhila za siku ya Ijumaa vile vile mapokezi ya Abu Huraira anatuambia hakika Mtume, rehma na amani zifikie Mtume, kasema man ightasala yawm aljumaa, atakayeoga siku ya Ijumaa. Tupo? Atakayefanya nini? Utashangaa tumejaza msikiti labda na kuna baadhi hata hawakuoga. Angalia fadhila hizi. Man ightasala yawm aljumaa, yule ataoga siku ya Ijumaa, ghusla aljanaba, kisha akawa kuoga kwake ameoga janaba haswa. Tupo? Kuoga yake ameoga nini? Janaba haswa. Thumma raha, kisha akatoka kwake nyumbani, raha, akawa ni mwenye kutembea, anakuja msikitini huyu yule atakayeoga siku ya Ijumaa, kisha akawa ni mwenye kutembea kutoka kwake nyumbani mpaka msikitini. Fakaannama qaraba badana, mtu huyu anapata thawabu kana kwamba ameutoa mwili wake kwa ajili ya Allah. Sallu ala Muhammad. Naona fadhila za siku ya leo, unapaona mahali ulipo leo ni Ijumaa hiyo. Atakayeoga siku ya Ijumaa kisha akatoka kutoka kwake nyumbani, sikwambia akiwa na udhu anapata na nini, akawa ni mwenye kutembea tu akaja mpaka msikitini, mtu huyu thawabu zake anahesabiwa kana kwamba mwili wake ameutoa kwa ajili ya Allah. Wa maraha fi saati thania, na yule ambaye kwamba atakuja, kumbe akija ameambulia, amekuja katika kundi la watu wa pili. Kwani umekuja kuna safu tena kama mbili hivi, umekuja msikiti una safu kama mbili, ujipate basi itakuwa mimi ni mtu wa pili mimi sasa. Fakaannama qaraba baqara, anapata thawabu kana kwamba amekuja mpaka msikitini, alafu na ng'ombe yake akaichinja, alafu amwambia imamu, imamu agawie waumini bwana. Anapata thawabu kana kwamba amechinja ng'ombe kwa ajili ya Allah. Wa maraha fi saati thalitha, na yule ambaye kwamba atakuja akiwa mtu wa tatu au kundi la tatu. Leo nazungumzia special hii, nataka hii hadithi waendee wale wachelewaji, na mara nyingi wachelewaji ndio wanaotaka kuwahi kwenda nyumbani. Angalia fawaidi za siku hii ni ya leo, ndugu yangu. Na atakayekuja katika kundi la tatu, fakaannama qaraba kabsha aqranu, mtu huyu anapata thawabu kana kwamba ameleta kondoo. Kwa tumemsoma mtu wa kwanza, ukija wa kwanza mapema ndo best, si ndio? Sasa iangalie ubesti wake, Mtume ameuzungumza nini? Unalipwa kana kwamba mwili wako umetoka huko katika jihad, umeutoa kwa ajili ya Allah. Unaonaje? Wewe nao unahesabiwa katika watu waliopigana vita, mwili wako umeutoa kwa ajili ya Allah. Kundi la pili umetoa ng'ombe, kundi la tatu umetoa kondoo. Wa maraha fi saati rabia, na yule ambaye kwamba atakuja wakati wa nne nne katika kundi la nne, fakaannama qaraba dajaja, mtu huyo anahesabiwa kana kwamba katoa ndege, yani kamtoa kuku.
Yani msikiti umejazana, unakuja baada ya swala unasimama, imamu, kuna sadaka nataka kupeana, ehe, nini? Wachinjie waumini huyu kuku. Hebu iangalie katika maono yako inakuwaje? Kuna waya imelegea, si ndio? Yani waumini wote, lakini umeleta jogoo. Anapata thawabu kana kwamba akatoa kuku. Wa maraha fi saati khamisa, yakhe tena ndio umechelewa, yakhe muda huwezi, muda haunao, kisha ukaja mwisho mwisho kule, yani ukaja kule wala dhalin kule maghrib, Ukaja kule mwisho mwisho, umekuja ndipo kundi bado dakika mbili watu waswali, na atakayekuja wakati wa tano fakaannama qaraba baida, anapata thawabu kana kwamba katoa yai. Sasa kipimo kiko kwako, kipimo sasa jiangalie unataka wapi. Hili neno alikuwa nikipenda kulizungumza mahali. Mtunga mtihani alikuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtihani wa kina nani? Wasio wanadamu, si ndio? Kisha akamfunza na kumwonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu wa kutufundisha haya masomo. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa namna ya kuutunga mtihani, sawa? Kisha akatwambia ndani ya huu mtihani kuna kufaulu na kuna kufeli. Kisha Bwana Mtume akawa ndiye invigilator wa kusimamia hunu mtihani. Upo? Na Bwana Mtume akatuonyesha majibu ya huno mtihani pia ulivyo, kwamba ukiweka A utapita, ukiweka B utaanguka, ukiweka A utapita, yote maswali 100. Sasa kinachokufanya wewe unafeli ndani ya huu ulimwengu ni nini? Usiposwali Allah atakuchoma, ukiswali wewe ni peponi, ukiwa mkweli Allah atakupenda, usipokuwa mkweli Allah atakuchukia, ukiwa na chuki Allah atakuadhibu, usipokuwa na chuki Allah atakupenda, ukiwa na moyo msafi Allah atakupenda, ukiwa na roho chafu Allah atakupenda. Haya yote Bwana Mtume ndiyo mambo ambayo kwamba ametufundisha, na ndo mtihani ambao kwamba mimi na wewe tunaupitia, majibu tunayo, vereje tunaufeli mtihani. Nikimalizia katika hadithi nyingine ambayo kwamba imetokamana na Abi Said al-Khudri, anatuambia kwamba hili bado ni muhimu katika siku ya Ijumaa, ndugu zangu. Said al-Khudri radhiyallahu muangame, hakika Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, ghuslu yaum al-jum'ati, kuoga siku ya Ijumaa ndugu zangu katika iman, wajib, ni lazima, ni lazima, ala kulli muhtalimi, kwa kila mtu aliyebaleghi, kwa kila mtu aliyekomaa. So usijizoe katika katamawe yako ni Ijumaa ukatoka kule kule mbio. Usijizoe katika boxing kwa sababu kumeadhiniwa na Allah amesema fas'au ila dhikrillah, basi ukatokea mbio hapo hapo. Anza preparation mapema. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.